Mara leo niko hospitali, mara hivi, eh? Yaani hii mimba iko na complications nyingi sana. Alafu isitoshe niko karibu kujifungua.
Sio type yako, yani sio size yako. Mwanamke ambaye toka peku peku peku, hajui kama ameacha mume ndani.
Ndo hapo sasa.
Hii hali nionayo ni ngumu leo, naumwa, tumbo laniuma, nakatwa na tumbo ile vibaya sana.
Yauma sana.
Sana.
Huu mwanamke ni nuksi.
Tripsi, tusifikie huko. Huwezi ukasema kwamba mwanamke wangu ndo nuksi.
Mimi hichi kikao sitaongea tena. Kama utakuwa niita kesi, nataka mwite babako na mamako waje hapa.
Yaani wewe ni mtu ambaye unatembea na mlala hoi.
Ni mume wangu, usimwite mlala hoi. Wewe mlala hai una nini? Una nini? Acha nikuulize.
Mke wako mwenyewe kushinda, utaweza kurekebisha hapa vijana?
Mama, mimi si kwa habari ya mke wangu alinishinda. Mimi nataka niwe mzee wa mtaa, ni standby. Maana kwa sababu yule mwenye yuko simuoni kabisa akifanya kazi yake. Yeye amekaa tu akiletewa msaada anachukua anafinya, anaficha kwake.
Sawa, mimi nitakusaidia Mandingo, lakini wauweza uwanga ndugu yangu.
Mwanga.
Mandingo, mi nimekuita hapa kuhusu mume wangu Ray.
Naam. Kwani amefanya nini?
Ray saizi imefika siku 3 hajafika nyumbani. Najaribu kumpigia simu haingii, sijui kama alitupa ama sijui iliibiwa, sijui ilizima, sielewi.
Mimi sijui.
Lazima utakuwa umejua, maanake wewe ndio ni rafiki yake hivi na wewe wajua pahali alipo.
Ama wacha nifikirie, wacha nifikirie, wacha nifikirie. Mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui. Kwanza una hiki?
Ninayo, niko nacho kabisa.
Uko nacho? Kabisa. Wewe unahifadhi maneno na baki hapo hapo.
Ndio.
Nikikwambia habari hizi, usiambie mtu yoyote. Usije ukatoboa.
Ndio hivyo.
Kwanza umesema haje hapa. Halali kabisa hapa.
Hajalala siku 3.
Siku ngapi? 3.
3.
Mama, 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 mama. Unajua huyu yuko wapi sasa? Sasa cha nikwambie, mimi alinipigia simu. Kunipigia simu akaniambia, "Halo Mandingo, uko wapi?" Nikamwambia niko nyumbani. Njoo. Sijui kwenye mkahawa mmoja hapo unaitwa sijui Garden Angel. Mimi nikamwambia mambo hayo mimi niliacha. Mambo ya kunywa kunywa mimi niliacha. Akaniambia njoo, kuna Mfilipino, sijui kuna Mbirimbi, njoo, njoo wako watatu. Kama mambo hayo mimi niliacha. Siko huko. Unaona? Nikamwambia haya endelea. Akaniambia basi mimi hapa nakunywa mapombe. Mimi hapa nakula bata. Nikamwambia kula paka kuku paka mbuzi, kula wote hao.
Siku 3 tena yuko manguni na wanawake.
Ndio.
Pesa hata hajaniachia, mimi niko hapa nina njaa, nina wasiwasi. Kumbe yeye naye yuko kule sare zake.
Sasa mimi cha kukushauri, huyu mwanamume huyu achana naye. Ukitaka vizuri, uwe na maisha yako mazuri, yule mwanamume kaa mbali na yeye.
Bwana Poka, salamu zangu ulizipata.
Mke wangu jana aliniambia kwamba ulikuja. Sasa nikaona kwamba hii siku isiishe bila mimi kuja. Kitu cha kwanza nilisema kwamba asubuhi tu mimi nitakanyaga kwako, na ndio maana nimefika sasa hii.
So chengine mpaka sasa umpangaje? Manake ajizi ajizi nyumba ya njaa kaka.
Landlord, kama mke wangu jana alivyojieleza, yaani kiukweli sasa hii hatuna chochote. Yaani hata mke wangu sasa aseme anatotoa, yaani nashindwa, yani tunaanzaje? Yaani kifupi hatuna hata kibao yote. Sasa landlord, nakuomba tu kuwa na subra.
Tatizo ni muda, uniambie muda gani? Nasubiri sana. Zaidi ya miezi miwili sasa.
Unajua unanidai miezi miwili, lakini unisubiri tu kidogo hapa mpaka mke wangu akishajifungua.
Tangu nijenge ile nyumba, tangu nianza kupangisha, sijapata mpangaji msumbufu kama wewe. Wewe ndio wa kwanza kuchelewa kulipa renti, kulipa moto, mpaka maji yankatwa. Sielewi shida ni nini.
Pesa yako sijapata, lakini nikipata pesa yako nitakupa.
Hamna bana, tatizo kuwa si pesa wala sio nini. Tatizo ni mawasiliano. Uniwasilishi.
Chengine nitaka nikwambie Bwana Poka, kuna tatizo labda na mama mkwe wako. Mtafute mama mkwe wako, muyatengeze, muyamalize.
Vipi kaka?
Niko poa mimi.
Wifi alirudi?
Ah, acha tu dadangu. Mambo ya wifi yako bado kabisa. Hajarudi.
Lakini wewe tulia tu, labda atarudi tu. Si nilikwambia labda alipata matatizo, lakini tulia tu kaka. Vumilia tu, yote yataisha.
Watu wanasema subira huvuta heri, lakini kwangu mimi subira inavuta shari.
Kidogo hata mume wangu ndo amefika. Hata salamu mume wangu.
Salamu ya nini salamu?
Toka juzi wajalewa hata kujula na mtu wale ameshindaje, amekeshaje uwezi.
Makosa uliofanya hujifanya hujui, hujifanya mtoto mdogo, hujui makosa yako.
Kwani mimi nilikosea nini?
Yaani mimi unikia kikao hapa na kakako yule mdogo yule wa kunishauri mimi yule.
Tayari saizi ni asubuhi, ushakuja ni umelewa tayari mume wangu. Nakwambia ubadilike, ona kama nakuwekea kikao.
Isitoshe wewe umempigia simu mpaka mama saa hii mimi napigiwa simu pia nateteshwa. Mamako amenipigia simu leo. Wasikia? Na ameniambia kuwa wewe nakutesa. Unajua umeniongelesha mangapi? Huwezi shika mambo yako ya nyumbani akawa ya siri.
Mimi nimejaribu kuambia urekebishe uwezi, sasa naona afadhali nimpigie mama kama atakuongelesha usikie.
Sasa ujue nikiacha pombe na oa bibi wa pili hapa nyumbani. Nishasema na imeisha. Vipi bwana?
Kwema kabisa.
Salama. Nimepata habari zako mzee Mandingo.
Mimi ndo hodari, mimi ndo mwenyewe.
Eh? Utakusoma mzee wa mtaa sio?
Mimi nakwambiaje?
Eh.
Mimi raundi hii nataka niwe mzee wa mtaa yule ambaye anasimamia vijana vizuri, anasimamia wamama vizuri, anasimamia wazee vizuri, unaona?
Eh. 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 Eh.
Sasa mimi nakwambia vizuri, mimi wewe kijana, ona mimi nimekuja hapa.
Eh.
Nimekuja hapa mimi nakuamini. Wewe bana, wewe ni hodari sana yani.
Eh.
Wewe katika ile masuala ya vijana wale vitukutuku wale vitu kwanza hapa mtaani una vitukutuku vingi sana.
Eh.
Sasa vile vitukutuku vingi inamaanisha na watu wengi. Wale sasa wale vijana wenzako wale wakusanye weke pamoja pale, waambie bana yule mzee ataka mzee mtaa bana tumpitishe. Mimi kisha nipitisha katika ule huo mzee mtaa. Nyinyi mtakuwa hamna shida tena, itakuwa masuala kushika trafiki hamshiki tena. Kwanza trafiki yote akishika tutuku yote, wewe nifuate mimi. Namchukua namtaka hoteli papa.
Mimi nitakusapoti 100% mzee Mandingo.
Mimi nakwambia mimi kwa mzee mtaa hata zile kesi za wanawake kuja mtu ampiga na bibi yake, mtu si ankoroga na bwanake.
Eh. Eh.
Oh, mimi simtaki mke, mimi namchukua ile mke na mweka pale na nyumba pale.
Eh.
Hata wewe ukija hata kama mvuruga na mke wako kule, mimi nakupatia ile mwanamke enda shina nyumbani.
Kwa hivyo tukitaka wanawake pia tutakuwa tuwapata.
Nakuhakikishia mimi.
Eh? Mzee Mandingo.
Nakupasishia hiyo hiyo.
Unipasishia.
Kwenye karatasi yangu naweka kabisa saini hivi.
Kwa hivyo mshangazi napata mshangazi.
Wapata.
Nini tatizo?
Tumbo mume wangu laniuma.
Limekuanza tangu kitambo.
Muda si mrefu.
Sasa. Hebu ngoja nione kama tutapata usaidizi hapo. Tulia mke wangu. Tulia, tulia utakuwa.
Mimi nitakusapoti kwa sababu huyu mzee wa mtaa tule naye ni mnoko.
Kwanza ni mshenzi sana.
Ni mnoko.
Ndio.
Anatuletea polisi, sisi tuna tembo kule, anatuletea polisi.
Mimi kwanza nisimpende nikimuona huyo, nilikuwa natamani nipige mkwaju. Mimi ndo nitakuwa ni kila kitu. Polisi yoyote hasongei katika mtaa wangu. Unasikia kijana? Kwa hivyo mimi wewe kijana wangu mimi nakwambia niletee watu wanipige kura, mimi nipite pia.
Kwanza kutakuwa kuna hii misaada hii ya serikali hii.
Serikalini mimi natambulika vizuri.
Natambulika kweli wewe?
Nakwambia mimi natambulika. Usina wasiwasi.
Wasiwasi mimi ninao bana mzee Mandingo bana. Mimi kuna mambo yananisumbua mimi akili mzee Mandingo bana.
Matatizo gani hayo?
Mimi mke wangu bana anasumbua mimi mzee Mandingo.
Usiogope, usiogope.
Pale nyumbani bana mke wangu bana ananiambia mimi niache pombe bana. Nitawezaje mimi kuacha pombe?
Yaani wewe ushaanza kutambua na mwanamke wako?
Hawezi kunitambia.
Utakubali vipi wewe?
Siwezi kutawaliwa. Nitatawaliwa kivipi? Na mimi ndio kichwa cha nyumba.
Usikubali mwanamke akutambie. Kwanza mwanamke kama huyo akianza kuongea mambo yake mkate ubao. Akikuweza shavu la pili mpe lingine.
Ubao.
Akiuleta mpe lingine.
Ah basi. Kazi anayo.
Sawa sawa.
Kazi anayo.
Usikubali kutambiwa wewe. Yule mwanamke kwanza mimi kwanza hakufai yule.
Hanifai yule.
Hakufai. Usome venye alivyo, yavaa makofia kama sijui itakwenda kuuza matomato. Achana naye yule.
Kwa hivyo utanitafutia jishanga zizuri, sio?
Mimi nakwambiaje? Hata hivi nishaanza tayari hivi. Kwanza kumwingia ameleta kesi kule. Alileta kesi. Oh, bibi yangu sijui nini.
Aleta kesi.
Oh, sijui nini. Nikamchoka hapo kwenye nyumba. Kwa hivyo ile akileta shida mimi nakupatia.
Ah sawa. Ah sawa.
Mimi ndo mzee Mandingo.
Mzee Mandingo.
Mwingine photocopy.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kijana wangu usijali.
Sina wasiwasi.
Mimi niko na wewe bamba tu bampa.
Na mimi nitakusaidia kwenye kampeni hii mzee Mandingo, nakupa mkono.
Nipe mkono.
Chengine nitaka nikwambie Bwana Poka, kuna tatizo labda na mama mkwe wako. Mtafute mama mkwe wako, muyatengeze, muyamalize.
Mimi siwezi kumlea Mayasa na wewe nikakulea hapa na kiumbe. Siwezi kabisa. Nenda kajipe kazi Poka. Kajipe kazi. Wenzako wote wanafanya kazi ya mayai, wanafanya kazi ya kubeba beba nini machupa. Wewe kila saa ugonge milango. Hiyo ni jukumu lako Poka.
We kila siku ukosi tatizo, mara mke wako, mara nini, mara nini. Nataka hela zangu niondoke, ama nipishe nichukue TV zako vitu vyako niondoke nayo.
Hapana.
500 mpaka mwezi kijana. Sijui ni kijana ama ni mzee, nataka hela zangu.
Yaani Maza, mimi hapa ninakorogeka. Nimejaribu kuzungumza na Mayasa, lakini Mayasa mimi simuelewi kabisa. Mimi hata sasa nakata tamaa.
Utakata vipi tamaa wewe mtoto wa kiume? Utakata vipi tamaa? Wewe ni mtoto wa kiume jamani. Sasa ukiniambia hivyo wani let down mimi.
Lakini Maza, niambie mimi nitatumia mbinu gani mimi mpaka nifanikiwe kumpata?
Wewe fanya juhudi zako zote wewe bwana, usiwe viazi karai wewe. Pambana, ng'ang'ana, kuwa na nguvu zako wewe mpaka umpate Mayasa. Wewe bwana ni mtoto wa kiume, mbona uko hivi? Walegea legea kama matobosha.
Maza, mimi si kwamba nimelegea, lakini kuna tofauti kati ya mapenzi na nguvu.
Mfanya nini? Usishindwe bwana kurusha mshipi bwana. Ukienda baharini kule samaki utamtukua tu mtie kwenye kikapu. Si mpaka urushe chambo. Fanya mambo yako, pambana umtukue ule Mayasa. Mimi nimekwambia kila kitu. Kila kitu, wewe hata usiwe na shaka. Poka poka gani hizi? Wewe ng'ang'ana bwana, wewe jina laitwa Drip C. Kwa hiyo wewe nakwambia ukimchukua Mayasa kila kitu bahala yake. Wewe usiwe na wasiwasi bwana. Ama mimi nikufunze mapenzi bwana.
Ah, ni sawa Maza.
Mimi yule Poka nataka umuondoe, yani umuondoe. Ushawahi kumuona Rooney anavyocheza mpira? Basi uwe kama hivyo.
Ukae ati wewe wafikiria Mayasa nitamchukua vipi, nimeshindwa. Usishindwe. Jambo lako pambana, nakwambia mpaka mwisho.
Da. Sasa huyu Lulu hawa alikwenda wapi? Na kwa nini kila nikimpigia simu ashike simu zangu mara yazima? Na najua kabisa sijamkosea kitu chochote. Alafu kama aliondoka na familia yake, awe alikwenda wapi? Sipati taarifa kabisa. Amenichanganya. Basi Lulu, kama nilikukosea tusameheane. Makweli kuwa uyaone. Kwa rafiki zake pia hakuna habari yake yoyote yenye aliacha. Imepita wiki. Sawa, lakini yote yanamkuta mwanadamu na mwanamume ambaye apitie mitihani. Lulu, umenikoroga kabisa. Umenifanya sina raha. Naishi tu kama chokoraa. Mimi sijazoea hivi.
J Black rafiki yangu. Mbona umezubaa?
Nawaza tu.
Wawaza? Una taarifa zozote hapa mtaani?
Hapana, kwani kuna nini?
Kwa sasa mimi ndio mzee wa mtaa.
Wewe huyo.
Ndio.
Wewe Mandingo, bacha masiara yako. Wewe mzee wa mtaa ulianza lini? Na mimi mzee wa mtaa namjua ni mzee Mwafinyu.
Kwanza sasa hivi mimi ndio mzee wa mtaa. Maana hata kesi zote mimi ndio naletewa. Mimi ndio nasuluhisha.
Kwa hiyo unavyosema wewe ndio mzee wa mtaa, ndio ushakuja nifungulia mashtaka mimi hapa.
Ndio nishaanza sasa, kwamba ndio nishaanza hivi.
Endelea, nengeneka hapo.
Wacha nikwambie. Lakini usije ukasema kwamba mimi ni mbea. Mimi si mbea. Yule dadako pale yeye ateseka, yule dadako yanyanyasika, dadako hapati yale matumizi yake, hapati yale matumizi ya mwanamke. Yuumia kupita kiasi mpaka mimi namuonea imani, namuonea huruma. Mpaka nashangaa mwanamke kwa nini wafanyika hivi? Kwa nini ateseka hivi? Kwani hana watu kwao? Wewe unapasa ubebe majukumu yako kama mwanamume, ufike pale uangalie nini chanzo nini mpaka yule dadako yateseka. Ufikirie. Kama kuna kosa pale, kama kuna matatizo pale, uyatatue. Lakini yule si mwanamume wa kuishi na dadako. Kwanza inafaa wewe umchukue, ukae naye pale, ama sivyo unipatie mimi nimuoe.
Sikiza nikwambie Mandingo. Unaona mimi hapa mimi sasa ina stress zangu. Siwezi mchukua yule dadangu sasa hii nianze kuzunguka naye, niishi huku naye mara nini, hapana, yatanishinda kwa sababu mimi na ma stress zangu za mke wangu Lulu. Mwache aishi pale tu. Mimi sitaki kuvunja mapenzi ya watu.
Sasa cha nikwambie nikwambie kweli. Wewe ni rafiki yangu ujue. Mimi wewe nikiona tatizo, wala lazima nikwambie. Sio mpaka ile magomvi gomvi ya bibi yako, si nani yako. Sasa mimi nilikuwa nakupata ushauri. Na huu ni ushauri pia nakupatia. Ushauri na saha mimi nakupatia kabisa. Ukuingia akilini, wasikia? Ukamfuate yule dadako pale, umchukue, umlete kwangu. Mimi nitamoa.
Ha? Yaani Mandingo dadangu nikupe wewe?
Ndio.
Wewe utamweza dadangu wewe.
Hivi unavyoniona mimi? Mimi nina pesa nyingi sana. Mimi nauza viwanja. Mimi mpaka sasa nimekuwa mzee wa mtaa, mpaka kuna kesi huko naenda itatua sasa hivi. Nimepigiwa simu, nilikuwa niko pale nyumbani kwangu mwenyewe na suka suka mikeka kaka yangu pale. Nikapigiwa simu kuna kesi za ng'ombe huko.
Asante sana kwa umbea wako. Mimi umbea wako nimeupata vizuri na nitofanyia kazi. Wewe usijali.
Jaribu siku moja jibebe uende ukayaone haya dadako. Shauri yako atafariki yule. Yule jamaa atamua. Atamua kweli.
Utaishi naye mume mwenza.
Utabanana naye mume mwenza, utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza.